Shalom watumishi wa Mungu. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum. Siku ya leo nataka ni share na ninyi jambo la baraka na jambo la utukufu sana wa Mungu. Nilifundisha kwa habari ya somo linaloitwa kumshinda shetani, na katika kumshinda shetani nilifundisha sehemu ya kwanza na sikuendelea sehemu ya pili, ila leo nitaka niendelee sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza nikasema shetani usipomshinda ujue atakushinda. Obvious, usipomshinda tu lazima atakushinda. Adui usipomshinda ujue atakushinda wewe. Usipomshinda kwa watoto wako ujue atawashinda watoto wako. Usipompiga juu ya biashara yako ujue ataishinda biashara yako. Nianze katika kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo nisome Ufunuo sura ya pili na ule mstari wake wa 13. Kitabu cha Ufunuo sura ya pili na ule mstari wa 13. Biblia inasema, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala ukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Biblia inasema kwamba ninapajua ukahapo, maana unapokaa ndipo kwenye kiti cha enzi cha Shetani. Unapozunguka, maanake shetani ni kama simba au ngurumaye, huzunguka zunguka huku na huku, atafuta mtu wa kumeza. Ulipo pale shetani yupo. Kwenye biashara yako shetani yupo. Kwenye ndoa yako shetani yupo. Juu ya watoto wako shetani yupo. Juu ya kazi ya mikono yako shetani yupo. Pale ulipo ndipo kwenye kiti cha enzi cha shetani. Katika ndugu mlionao, ndugu mnapokusanyika, shetani yupo, ndipo kwenye kiti chake cha enzi. Manake kwamba adui anakuwinda usiku na mchana, asubuhi na jioni, ili aweze kukuangusha, ili aweze kukuaibisha. Na ndio maana sasa nikasema kwamba lazima umshinde shetani. Usipomshinda biashara haitoenda. Usipomshinda shetani ndoa haitokuwa na amani. Usipomshinda shetani mwanamke hautaolewa, mwanaume hautaoa. Usipomshinda shetani ujue ile safari ya kwenda ng'ambo, ya kwenda nje ya nchi, ya kwenda Dubai, ya kwenda Japan, ya kwenda Katari, ya kwenda Saudia haitafanikiwa. Lazima umshinde shetani ili milango yako ifunguke. Kuna maisha unamwona nayo, kuna mtu anayo, ni kwa sababu shetani amemuweza. Shetani akikuweza, maisha yako yanabadilika. Shetani akikupiga, maisha yako yaliyo juu yanashuka chini. Mfano, ukiangalia kwenye kile kitabu cha Marko ile sura ya 5, huyu mtu aliyekuwa anaishi makaburini, Biblia inasema kwamba alifungwa kwa minyororo akaikata, alifungwa kwa kamba akazikata, wala hakuna mtu aliyeweza kumuweza kumfunga wala kumshika. Maana yake alikuwa na nguvu za ajabu, kwamba shetani alimuweza akamtoa katika hali ya ubinadamu akaanza kuishi kama mnyama. Shetani akikuweza, shetani akikupiga, shetani akikuangusha, anakutoa katika hali ya ubinadamu, unaanza kuishi kama mnyama. Just imagine, alikuwa mtu akuishi makaburini. Yaani mtu ana familia yake lakini anaishi makaburini. Mtu ana ndugu zake lakini anaishi makaburini. Ni nini? Shetani alimuweza. Na mbaya zaidi tunaona Biblia inasema kwamba mpaka akawa anajikatakata mwili wake kwa mawe. Ni mtu, ni mwanadamu, lakini anachukua jiwe lake, jiwe anakata mwili wake kwa mawe. Ni kitu kwa akili za kawaida hakiwezekani. Lakini